Jambo mtazamaji wa runinga ya ETV na karibu katika habari zetu hii leo. Kianza na mambo ya uongozi wa wana bodaboda katika wodi ya Kirimari iliyoko eneo bunge la Manyatta hapa kaunti ya Embu, ni kwamba sehemu ya wana bodaboda kutoka wodi ya Kirimari wamemuomba mwenyekiti wa kaunti ya Embu wa wana bodaboda hao Bwana Martin Muchira kupanga na kuitisha uchaguzi katika wodi ya Kirimari, huku wakisema Kirimari imebaki nyuma kwa kuchagua viongozi wa wodi. Katika mkutano na waandishi wa habari, wanabodaboda hao wakiongozwa na John Kavore wamesema wanabodaboda wa Kirimari wanahitaji kuwa na afisi ambayo yeyote akiwa na hitaji anaweza enda na kushughulikiwa katika afisi hiyo. Kwa habari zaidi, huu hapa ni mwandishi wetu.
Kwa majina kamili naitwa John Kavure. Hatukuvandiwa na mtu, hatukuitwa na mtu, tukajiita sisi wenyewe. Vile unasikianga una share idea na huyu anakuambia hiyo idea ni mzuri. Tukakaa hapo na idea moja. Vile tunaweza saidiana. Ya kwanza, vile tunaweza hamasisha kila mtu huku, vile tunaweza kuwa na muungano mmoja na tushikiliane sisi wote. Kwa muda mwingi tumekuwa tukiambiwa na BK ambapo hapa Kirimari kutakuwa na uchaguzi. Lakini ndio ziko kila siku. Sasa tunawahimiza hivi, wale wa BK kama wako wajitokeze mapema na mapema before hii Disemba ishe, tuweze kufanya uchaguzi ambapo sasa sisi wenyewe sisi wote tusiende huko kwa mahoteli kuchaguana, hapana. Ati tukuje tuambie wananchi sisi ndio tumechagua huyu, hapana. Ni sisi wenyewe wenye tuendeshangi boda boda, tuende mahali tufuate sheria ya IEBC yenye inasema vile uchaguzi inafaa ifanywe ya pikipiki, tuweze kufanya kwa haki. Kila mtu atajua uchaguzi ulifanyika, si kuambianga huyu ndiye chairman tunaletewa kwa hoteli. Hapana, hiyo hatutaki. Unaenda pale unapata ndawa wameposti wamechaguana. Ukienda Kithimo wamechaguana wako chairman wao wa ward. Lakini Kirimari tumenyamaza hivi. Wakati tulienda Kangaru kulikuwa na sijui kwa nini public participation. Wakati Kirimari kuliambiwa kutokeze chairman wa Kirimari, mwenye alitokea alikuwa Maina. Maina ambapo ni chairman wa Embu Boda Boda Sacco, si wa Kirimari. Sasa ningetaka watu wetu tushikane hivi. Sisi tuwaomba hivi, tuweze kushikana sisi wote, tuweze kuchagua chairman mmoja mwenye atapo ofisi na county government yenye sisi wote tukitaka kila kitu kama picking bay tunaenda wapi? Kwa ofisi. Kwa mfano hiyo ofisi itakuwa na secretary, itakuwa na kila kitu itakuwa inashughulikiwa pale. Sasa tunataka hivi, tupewe ofisi, tupewe uchaguzi, tupewe uhuru wa kuchagua mtu mmoja asimame, si mimi, si huyu, mtu yeyote anaweza simama achaguliwe, afanye kampeni achaguliwe, ama aje. Bas, sasa tunaomba MCA wetu atusikize tunaomba tu kwa unyenyekevu. Si lazima tuandamane huku barabarani ndiye atusikize. Saa hizi anaweza sikia, aweze kunja, atusaidie tuweze kufuata protokoli ya uchaguzi. Sisi hatuna shinda na wao wako huko juu. Na kwira gwatirire na Kiembu. Gwikarania na kirimu ti kumaanisha wi muritu. Na gwikarania na mundu mugi wi kirimu ti kumaanisha ukorwo wi mugi. Ni umaka ni maveni. Na no wikaranie na mundu mugi wi muritu ubige. Twikaru nao tukaubiga. Kwa hivyo saa hizi sasa wasikuje sasa watatukulie kwa mfuko. Saa hizi ni wakati sisi tutoe miguu kwa ngunia, tuweze kujitawala, tuweze kufanya maofisi yetu ikuwe ihalalishwe. Kaunti ikikunja huko gavana akileta misaada, si ati inafika kwa mtu mmoja anaweka kwa mfuko. Niweko kwa account ya picking bay. Saa hizi tumesema tunaomba MCA wetu aingilie kati aweze kutupea mwelekeo vile uchaguzi huo unafanyika. Maanake kama mimi ukiniuliza ama ulize huyu vile election ya Mbonda uendelea, sisi tunapigiango hapa katika tunjui tuletewe hiyo katiba. Hatuwezi ingia kwa ofisi tuende tuipe katiba tusome. Ni tuletewe hiyo katiba, tuisome, tuichambue, tujue vile protocol zinafuata, tutafuata.
Jina mimi naitwa Wario Kahunya, mimi ni mwendeshaji wa bodaboda, niko chairman pale Shakahola hapo chini inaitwa Stella's Apartment. Kama mnavyosikia, tunataka kujichagulia ofisi ya Kirimari Ward ambayo itakuwa imeshirikisha maoni ya kila mmoja wetu. Uchaguzi tutaufanya ukuwe wa huru na ukuwe wa haki, na Wote ambao tutakao wachagua watakuwa wanawajibika kwa wale ambao wako chini yao. Hakuna chairman ambaye tutachagua atakuwa ndiye kusema ati ndiye dictator. Kila decision itakuwa inamekiwa na komiti ambayo itakuwa inakalishwa chini na huyo chairman. Kwa hivyo mtajisikia mkiwa huru, kwa sababu maoni yenu yakifikia chairman wenyu ayalete kwa hiyo ofisi, yatatiliwa, yataangaliwa. Hivyo ndivyo tunataka, na hatupigani na mtu yoyote, hatupigani na muungano wowote. Sisi tunataka sisi pia sisi tukuwe tunawakilishwa. In any case, kama kuna ward fund ambayo councillor MCA anapatiwa, hata sisi tutakuwa na access kwa yenyewe. Saa hii vile tuko hatuwezi access ward fund. Saa hii tu vile tuko hatuwezi hata access hiyo NGCDF ya MP. The only thing tunaweza fanya ni tupate funds ambazo zitapotelea mahali hatujui zitapotelea aje. Ni mara mingi imefanyika hivyo, ni mara mingi pesa imetoka na mtu wa kawaida, mtu wa chini wa bodaboda hajafikiwa. In fact wengine wanajuaga ilikuwa baada imeisha. Sasa tunataka kila mmoja wetu akuwe anahusishwa kwa hii kitu na akuwe anasikia pia yeye ni mmoja wa bodaboda na anashughulikiwa. Sisi tutakuwa ni representative wa Kirimari Ward under BAK. Hivyo ndivyo ilivyo.